Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati, ahadi ya Allah aliyowaahidi wale walioamin na wakatenda mema, minhum, uwe makini hapo kwenye minhum. Baadhi wanasema minhum hii libayani, wanasema minhum min tab'idiyya. Hawa wanasema haya ni makafiri wa Kishia, ili wawatoe baadhi ya masahaba, kwamba umeona Allah akabagua hapo kwamba wako masahaba ambao hawako sawa, ili waiendane tafsiri yao hiyo na itikadi yao kwamba Abubakar kafir, Umar kafir, Uthman kafir. Kwa wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat minhum, wanaijalia min kuwa ni tab'idiyya, ilhali min hapa wanasema ahlul ilmi libayan aljins. Minhum, wao wale walioamini wakatenda mema hao, maghfiratan wa ajran adhima. Allah ameshawaahidi ili wabakie masahaba wote katika ahadi hii, maghfiratan, ya kwamba atawapa maghfira, wa ajran adhima, na ujira uliokuwa mkubwa sana. Kwa hiyo minhum libayani aljins, wa dalili ya aya nyingine kwenye Qur'an, aya ya 10 ya Suratul Hadidi, Allah anasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, hawawi sawa miongoni mwenu wale waliotoa mali kabla ya fathu, kabla ya kukombolewa, au kabla ya fathu Khaybar, au kabla ya fathu Makka, wakafanya hayo wakatoa, waqatala, na wakashiriki kwenye mapigano, hawawi sawa hawa. Ulaika, hao, a'dhamu daraja, daraja lao ni kubwa zaidi, min alladhina anfaqu min ba'du waqatalu, kuliko wale ambao wametoa baada na wakashiriki mapigano baada. Waliofanya haya kabla hawawi sawa na waliofanya haya baada ya fath. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wawili wote hawa waliotoa na wakashiriki mapigano kabla na waliotoa na wakashiriki mapigano baada ya fathi, wote hawa ni wa peponi. Allah ameshawaahidi pepo. Aya hii amesema Ibn Hazmi ni dalili kwa Ahlus Sunna kwamba masahaba wote ni watu wa peponi. Amestadili na aya hii al-Imam Abu Muhammad Ibn Hazmi al-Andalusi kwamba masahaba wote wataingia peponi kwa ushahidi wa aya hii.